Hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 5 ya Kimomwe Motors. Of course tuko na brand ambassador Balozi Masha Love yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na sisi mawili matatu kwenye shughuli hii ya miaka 5, 5 years of anniversary. Hongera sana Masha kwa kuwa balozi wa Motors kwa kipindi chote hiki.
Okay, asante, nafurahi kabisa. Kama mnavyoona leo tuko katika anniversary ya kuadhimisha miaka 5 ya Kimomwe Motors. Sijajua kwa nyuma nitakuwa nimeongea nini, lakini pia tumeamua Kimomwe Motors tulikuwa tuko juu ghorofani, lakini sasa hivi tumesema wateja wetu wengine huwa hawawezi kutumia lift, wengine hawawezi kutumia ngazi, na kwa sababu tunawapenda na kuwajali tumeamua tuihamishie chini. Siku zote hizo ambazo kuna zile ambazo siku Alhamisi na kwa Kimomwe Motors, kuna wateja ambao walikuwa wanajiuliza kwa nini siwepo tena, lakini nataka kuambia kitu kimoja, kwa sababu tulikuwa tunatengeneza ofisi na vile vile tumefikisha hiyo miaka 5 ya Kimomwe Motors, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa balozi wa Kimomwe Motors ya sasa hivi, yani na miaka 2 katika hii, lakini miaka 2 bado haijaisha, ndio kwanza miezi 6 imekatika, bado mwaka mmoja na nusu. Na nataka kusema kitu kimoja, kuna wale wateja ambao wanahitaji magari, mimi nawakaribisha waje katika ofisi yetu ya Kimomwe Motors kwa uaminifu mkubwa. Tunakuagizia gari kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza unaweza ukatoa pesa yako, tukakuagizia gari ya awamu ya pili ukapata gari yako. Lakini vile vile bila kusahau wale wateja wetu wa Kimomwe Motors au pia na wengine tunaweza kuwahamasisha au kuwaambia kwa namna nyingine, kuwaeleza kwamba save money save time. Kimomwe Motors anakuambia save money save time, uweze kupata ndinga yako ambayo iko hapa, na nikiwa kama balozi nitakupokea na kukuhudumia. Tunawakaribisha siku ya leo. Kuna benchi, tutakula, tutaenjoy, kuna wasanii kibao watakuja pia mtawaona. Lakini pia nataka kuambia kitu kimoja, naweza kusema niwashukuru sana waandishi wa habari, mpo na sisi kwenye kila kitu. Tunawashukuru, tunawaita, mnakuja kwa wakati, tunafurahi mnahudhuria katika mambo yetu. Na vile vile naweza nikamshukuru bosi wangu Kimomwe Motors kwa kuniheshimisha hapa leo hii kuwepo hapa, Selemani Kimomwe. Yes.
Kuna watu ambao wanaona deals za Masha zinakuwa ni nyingi sana, lakini maswali wanajiuliza hivi, Masha kweli hizi deals zinakuwa ni za kweli au ni michongo tu, miezi kadhaa wanamtupa alafu zinaishia njiani? Ila Kimomwe Motors
No, mimi nina mibalozi minne. Mibalozi yangu minne, mmoja ni Natural Ladies Point, wa pili ni Kimomwe Motors, wa tatu ni Boni Mabegi, wa nne ni Linda Saruni ambaye iko Kinondoni, au na duka la watoto la nguo ambayo hilo sikufanyaga press, lakini ni balozi liko huko Mwenge. Lakini pia nataka kuambia kitu kimoja, mimi sina mkataba kwanza wa chini. Yaani sina mkataba wa hela ndogo. Mikataba yangu yote ni mikubwa, ni ya hela kubwa. Na vile vile naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna nyingine au kwa kitu kingine. Sina kampuni ambaye ya mafekeche. Nikisema kampuni ya mafekeche yani kwamba vitu ni vya uongo sio nini. Kwa nini sasa nijinafikie mimi mwenyewe? Wewe ushakona wapi mtu ajinafikia mwenyewe? Mimi siwezi kujinafikia mwenyewe. Mimi ni balozi ambaye yani sanamu langu linaweza likaenda kuwekwa posta. Kwa sababu ni kwamba kuna idea zangu ambazo nilienda Uturuki before, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza wa Tanzania wote, mimi ndo wa kwanza kwenda Uturuki. Nikatoka na mataulo, lakini nashukuru kaka zangu nawaona kina Mwijaku na mwenzake Baba Levo wanagerezea. Lakini mimi kiukweli nilienda Uturuki kwa ajili ya Saffron, yes, bosi wangu dalali alinipeleka. Ehe, na sisi ndio tulikuwa wa kwanza, natoka na mashuka wote mlikuwa mnaona ni clip ambazo zilikuwa zina trend, natoka na mataulo, lakini sasa hivi nao pia wanagerezea, yani wamenigerezea mimi. Huyo Mwijaku na Baba Levo. Ehe. Kwa hiyo sasa yani ni mfano mkubwa, yani nimeonyesha mfano kwa sababu wasanii wengi walikuwa wanapewa balozi lakini hawafanyi kazi ya watu vizuri. Sijui naogopa waandishi wa habari. Kwa hiyo sasa mimi nimewa admire kiukweli kabisa. Nimewa inspire. Mungu wangu. Mimi nimejichosha, sijielewi.
Hivi Masha, kwa mwezi unakusanya shilingi ngapi kwa haraka haraka deals zako zote?
Kwa mwezi Nacharo milioni 6 kwa mwezi, so mkataba wangu ni wa milioni 50 kwa mwaka kwa Nacharo. Na Kimomwe Motors milioni 50. Kwa hiyo kila mwezi huwa anachukua milioni 6 kwa Nacharo, milioni 6 Kimomwe Motors. Na mkataba wangu wa kwa Boni ni milioni 4, sasa kwa muongo. Milioni 4 nachukua kwa Boni Mabegi. Naweza nikusema yes, wewe ndio utahesabu, mimi sina shida kuhesabu.
16 hiyo.
Haya, nikija kwa Linda, Linda mkataba wangu ni mdogo tu wa milioni 3. Naangalia na biashara yako.
19 milioni.
Yes, kwa hiyo sasa kwa mwezi hapo piga mahesabu unachukua shilingi ngapi?
Milioni 20 kasoro milioni 1.
Yes.
I'm Don Dada, najenga familia yangu inakula. Yes.
Unakaa vizuri.
Naishi vizuri, napendeza. Pia nina ving'asi ambao wanaishi vizuri kupitia mimi, lakini siwataki sasa hivi, sitaki ving'asi, sina mahusiano.
Uko single.
Yes.
Masha na Baba Levo, Mwijaku, familia yako wale wanavyosema kwamba wanakopi idea zako namna ambavyo unatangaza biashara, ulishawahi kuwatafuta?
Ya wanakopi idea zangu. Let me say this. Mimi siwezi kuwatafuta, ila wao wanajitafuta wenyewe katika maisha yangu. Kwa sababu wao ndo wananitafuta mimi. Rick Media labda ni kujibu sasa hivi. Mimi ndo nilitoka Uturuki, nimetoka na taulo, nikatoka na shuka, nilikuwa naoga nje ya swimming, natembea barabarani, yani eka eka zote. Lakini idea zangu wanazitumia. Yaani zile ni idea zangu, kwa mimi ni mtu wa kwanza. Kwa hiyo wao wenyewe watu wa kwa hiyo mimi hapa nilipo Masha ni mdogo, lakini nawaonyesha watu wazima. Yaani huo ni ukweli.
Hauoni kama unauvaa ugomvi?
Si uvai ugomvi wowote. Kwani mimi sina wachana, nawaambia ukweli. Kwani si vitu vipo? Clip yangu ipo pale ya mashuka, nilikuwa nimetoka barabarani na shuka.
Okay.
Umenielewa?
Lakini Masha unaonekana siku hizi umekuwa ni mtu wa vita, vita ni vita mura. Hauchagui urafiki. Ndio maana hata shoga yako Gigi umeamua kumkata.
Na ameamua kutembea na bouncer
Oh.
Gigi anasema mpaka leo unatembelea nyota yake.
ili na unampasulia nazi.
Ah! Why?
Lakini Gigi ana nini?
Hebu nijibu hapo Masha.
Amekuzidi nini Gigy Money?
Jamani, sitaki kumuongelea huyo mtu.
Unamuogopa?
Yaani simuogopi, naye mwenyewe anajua.
Unamhofia pengine atakuingia Insta
Utakutana nguo
Wala siwezi kumhofia.
live.
Mimi siogopi kitu chochote. Yeye mwenyewe kama amechanganyikiwa, basi angeingia Instagram kuhusu mimi.
Wenzako umemshindwa yule.
Hakuna yoyote, mimi sijamshindwa.
Unamudu?
nyota yake ya pesa anasema Gigi.
Kwanza kabisa wewe ambaye nataka nikujibu nirudi kwako.
Unamudu?
Aha.
Sijawahi kutembelea kwa sababu ya huyo mtu. Watu walinijua kwa sababu ya Diamond. Diamond ndio mtu wa kwanza ambaye kuwaaminisha. Kama alivyotokea mtu wa kwanza Esther Dalali kuniaminisha kwa kuwa balozi. Watu wa kwanza ndio watu walikuwa wananijua Masha. Lakini yeye alikuwa wa kwanza mimi aliniamini kunipa biashara yake nitangaze. Umeona? Ndio sawa sawa, nataka niwaeleze wa Tanzania. Watu walinijua kwa sababu ya Diamond. Umeelewa? Na watu walinijua zaidi kwa sababu ya Zuchu kuingia mule kwenye ile nyumba ndogo. Nyumba ndogo unajua nimefanya vizuri sana. Kwa mimi niko hapa natamba mpaka sasa hivi nakula ugali kupitia ile nyimbo.
Kabisa.
Naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Zuchu, Mwenyezi Mungu azidi kumpa riziki, azidi kutoa nyimbo nzuri ili nizidi labda anaweza kafikiria Masha tumweke tena katika video nyingine. Sababu kama unavyoona juzi bosi wangu ameweka kule Instagram anataka kuweka taarabu. Hem, pata picha katika hiyo taarabu. Mimi nitamwambia Zuchu funga ziwa la huko, Zuchu funga ziwa la kule, huku tunarusha roho, yani mazo yangu ndo anarusha roho. Unanijua sina shughuli ndogo. Kwa hiyo sasa hao watu wengine ambao wewe wanakuambia au kama amekutana mimi siwajui. Hilo jina mmelitaja sijui. Lakini pia kama kuna mtu anasema mimi
Mara hii Masha umjui Gigi.
Lakini amekupush sana Gigi unajua.
hapana.
Hajakupush kabisa Gigi.
Mimi sijapushiwa.
Bosi wako.
Alikuwa bosi wako lakini ulikuwa bosi wake, ulikuwa unajitangaza.
Mimi ni chawa kwa mtu wowote. Listen, listen my dear. Umenielewa? Usinigombanishe na watu. Mimi ni chawa, mimi ni chawa wa kwanza wa kike. Kuna chawa mwingine wa kike kama mimi?
Wa?
Hakuna. Mimi na play part yangu popote. Mimi ni chawa nalipo. Hata kama yeye mfano akiambia watu ananisaidia au labda sijui nimemvunjia nazi. Sasa nataka nikamvunjie nani? Lazima nimvunjie nazi ili anipe mimi hela.
Kwa umevunja kweli nazi kwa ajili yake.
Nimevunja nazi sababu anipe hela. Sikaniona wewe ndio unavyosema. Wewe ni wewe tunakujibu wewe hapa.
Lakini wanasema kwamba Masha umeanza kuleta haya yote baada ya kupata mkwanja, umeanza kupata hela sasa.
Mimi sijasema kama kavunja nazi.
Umemtelekeza mpaka mume.
Nani?
Unafanya haya yote na kiburi kwa sababu umeanza kupata hela, kina Kimomo wanakupa kiburi.
Umemkimbia mpaka aliokuwa mmewe.
Mimi nataka nikwambie nalipwa
Milioni 20 kwa mwezi Masha.
Wengine wameshagoma hawataki ongee tena.
hela
Okay, sasa tumalizie hapo kwa alipokazia Ariki kwamba Kimomo Moto anakupa jeuri mpaka mume amemkataa.
Chakula hela za watu.
Kimomo Motors.
Wanakupa jeuri mpaka watu umegeukia bwana, hutaki washikaji. Mume umemkataa.
Okay. Mimi nalipwa hela nyingi kupitia makampuni yangu.